Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya mtoano ama playoff, ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, katika nchi ya Tunisia, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha Club Africain wakiwa katika dimba la Olympic wakiwaalika Yanga Sports Club, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili, kwa sababu tayari mchezo wa kwanza ulichezwa tarehe 2 katika jiji la Dar es Salaam na timu hizo Yanga pamoja na Club Africain ziliweza kutoa sare ya 0-0. Lakini kuelekea katika mchezo huu, lakini mshindi lazima apatikane ili Yanga aweze kufuzu, basi anahitaji kupata sare ya 0-0 na ukienda mikwaju ya penati waweze kushinda, ama kupata sare ya magoli yoyote ile, Yanga moja kwa moja atakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kwa faida ya golini, ile goli la ugenini. Bila kusahau Yanga Sports Club akipata ushindi wa aina yoyote ile atafanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kwa mujibu wa kocha wa Kipanga ameweza kuipa tahadhari klabu ya soka ya Yanga Sports Club ili kuweza kupata matokeo mazuri. Basi ameweza kuwapa ushauri kwa sababu Kipanga ni miongoni mwa timu ambayo ilikutana na Club Africain katika mchezo wa nyuma hapo na waliweza kupigwa bao 7-0 katika dimba hilo la Olimpiki lililopo nchini Tunisia. Kwa hiyo ameweza kuwapa ushauri kidogo Yanga Sports Club. Kocha wa Kipanga Sani Kitimbe anasema hivi, Yanga inachotakiwa ni kudhibiti Club Africain katika dakika 30 za kipindi cha kwanza, japo itapata upinzani kutoka kwa mashabiki wao wanafujo hadi kurusha chupa uwanjani, lakini Yanga wasizingatie, wao wapambane kutafuta matokeo. Huyo ni Hassan Timbe akiwapa ushauri Young Africa ama Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine ameweza kuwapa tahadhari, lakini kocha Nabi ambaye pia ameweza kuongea kuelekea katika mchezo huu, yeye anasema hivi tunatakiwa utulivu mkubwa wa kuzuia kucheza kwa nidhamu kubwa, kwa kuwa hatutaki kuwapa nafasi ya kukamilisha mashambulizi yao. Nafahamu wanaweza kuwatumia wachezaji wao mawinga wanaokimbia sana katika mechi hii ya marudiano ambao hawakucheza Tanzania. Huyo ni Nabi ambaye kwa upande mwingine ameweza kuambia wachezaji wake wawe utulivu na waweze kucheza katika test game vizuri. Kwa hiyo anaamini kwamba watakwenda kupata matokeo. E bwana, kama ni mwana Yanga unaamini Yanga itapindua meza Tunisia, hebu gonga like video alafu nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi mbele ya Tunisia, mbele ya Club Africain ya Tunisia? Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha Nabi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu katika orodha ya wachezaji 22 ambao waliweza kusafiri mpaka katika nchi ya Tunisia. Kama kawaida kuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Djigui Diarra, the screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Yanga Sports Club na bara hili la Afrika kwa ujumla. Lakini kwa upande wa mabeki wanne ni kama ifuatavyo, yani fullback namba 2 atakwenda kuanza Kibwana Shomari. Hii ni kutokana na Juma Shabani Sodaya Bemba kuumia na kuachwa Tanzania. Lakini kwa upande wa fullback namba 3 atakwenda kuanza Faridi Musa Maliki Shah. Na upande wa beki namba 4 atakwenda kuanza Dickson Job na namba 5 atakwenda kusimama Yannick Bangala Litombo. Huo ndio ukuta ambao utakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golie anaofahamika kwa jina la Djigui Diarra. Lakini viungo wa juu wawili wakabaji, namba 6 atakwenda kusimama Khalid Aucho, huku namba 8 wake ni Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto, ambapo atakuwa anacheza kama box to box midfielder. Lakini kwa upande wa viungo washambuliaji wa juu, namba 7 atakwenda kuanza Tuisila Kisinda, huku namba 10 atakwenda kuanza Stephane Aziz Ki na nambari 11 ni mchezaji msumbufu Super BM3 Bernard Morrison atakwenda kuanza nambari 11, na striker wa klabu ya soka ya Yanga ni Fiston Kalala Mayele. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club mbele ya kikosi cha Club Africain. E bwana, kama unaiona Yanga itakwenda kushinda na Mayele atatetema, nenda eneo la comment Mayele atatetema. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.